Sasa hivi tunarekebisha timu yetu, hatutengenezi timu kama wao. Kwa hiyo kila mtu apambane na hali yake.
Kwamba Yanga ndo wanatengeneza timu tena.
Yanga wanatengeneza timu, kwani hujasikia msemaji wao alivyosema? Ina maana kikosi chao ni kibovu, kwa hiyo wanatengeneza timu. Sisi kikosi chetu msimu umeisha, tuna kikosi bora, kikosi kizuri, na ndio maana tunasema tunafikia fikia tu mashimo yale machache madogo madogo, lakini hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Hivi Feti, naomba nikuulize kitu. Hivi issue ya kuviziana inatokana na nini? Kwa nini na inaonekana nyinyi Simba ndo mnamvizia Yanga nyinyi? Nyinyi Simba ndo mnamvizia Yanga kwa sababu Yanga akitangaza nyinyi mnatangaza. Mbona mnaviziana? Simuonyeshe tu vyuma. Shida ni nini yani? Mnaogopa kupigana misumari au?
Kwanza Yanga ndo wana mhehemko, wana mgegemko. Sisi tumeanza kusajili wazawa, tumeanza kutangaza wazawa wetu. Hatujaangalia Yanga wanasajili nini, lakini wakaanza kujitapa wao kwenye mitandao, tena washabiki na viongozi wao.
Habari mwanamichezo, ni siku nyingine tena tumekutana hapa na tuko kujadili masuala yanayohusiana na michezo. Sio mengine bali ni tathmini ya ligi yetu, ikiwa ni kipindi ambacho macho na masikio yapo kwenye usajili ikiwemo Simba na Yanga pamoja bila kusahau na Azam. Lakini watu wengi wanazungumzia usajili wa Yanga na Azam, na hapa tuko na Feti Simba. Feti, mambo?
Mambo poa.
Habari za siku?
Safi.
Naona mambo ni mazuri kidogo.
Mambo ni poa, si hatuna wasiwasi, tuna pressure sisi Simba, hatuna pressure.
Kwa nini hamna pressure? Na nani amekwambia kuna timu ambayo ina pressure?
Ah, kuna wenzetu wana pressure huko. Usajili wao wa wazawa hapa ndani.
Kwani Simba mjasajili wazao?
Si tumesajili wazawa, lakini si ndio maana nikakwambia hatuna pressure, ina maana tuna uhakika na vitu ambavyo tumevisajili. Ila sasa issue iko huko upande wa pili ambapo wamesajili wazawa watoto wa nyumbani, lakini hawawaamini hao wachezaji waliosajiliwa. Sisi tuko fresh tu.
Feti, nani kakwambia kwamba hao wenzenu hawaamini wachezaji wao?
Wao waoni kwenye mitandao wanalalamika. Yaani wao wameshazoea sajili zao za ukweli na za maana wanaziona ni wachezaji wa kimataifa. Lakini sivyo. Mambo yanabadilika, lazima tuonyeshe uzalendo wetu kwanza wa ndani. Ina maana safari hii vilabu vyote vimeona kuwaheshimisha wachezaji wa ndani wazawa. Simba imeanza kutangaza wachezaji wazawa, Yanga imeanza kutangaza wachezaji wazawa, lakini mashabiki wa Yanga bwana wanaona yani ule utambulisho wa wachezaji ambao wamesajiliwa sivyo, ni kwa sababu wamezoea, wanaviona vya thamani ni vya wenzao, lakini vya kwao wanaviona havina thamani.
Kwani Yanga si wanaanza kusajili, wanaanza kutambulisha wachezaji wa kimataifa wiki ijayo kwa taarifa iliyopo Jumatatu au na ina maana kwamba bado vyuma vipo, watashusha tu.
Na sisi wenyewe kwani tumeshusha vyuma? Sisi pia hatujashusha vyuma. Wachezaji wa nje bado hatujashusha. Kama wao wanavizia, ina maana hapo ni miviziano. Lakini hawa ndio wenye hila sana. Light kama sisi tungekuwa tumeshatangaza wachezaji wa kigeni, basi na wao wasingepumua. Lazima ujue wasingekaa wakasubiria mpaka muda huu, ungekuwa wameshatangaza na wao. Sasa kama wanaleta zile yale mambo ya kitoto yale. Sisi tunafanya mambo yetu kimpango wetu na wao wafanye mambo yao kimpango wao. Sisi sasa hivi tunarekebisha timu yetu, hatutengenezi timu kama wao. Kwa hiyo kila mtu apambane na hali yake.
Kwamba Yanga ndo wanatengeneza timu tena.
Yanga wanatengeneza timu, kwani hujamsikia msemaji wao alivyosema? Ina maana kikosi chao ni kibovu, kwa hiyo wanatengeneza timu. Sisi kikosi chetu msimu umeisha, tuna kikosi bora, kikosi kizuri, na ndio maana tunasema tunafikia fikia tu mashimo yale machache madogo madogo, lakini hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Hivi Feti, naomba nikuulize kitu. Hivi issue ya kuviziana inatokana na nini? Kwa nini na inaonekana nyinyi Simba ndo mnamvizia Yanga nyinyi? Nyinyi Simba ndo mnamvizia Yanga kwa sababu Yanga akitangaza nyinyi mnatangaza. Mbona mnaviziana? Simuonyeshe tu vyuma. Shida ni nini yani? Mnaogopa kupigana misumari au?
Kwanza Yanga ndo wana mhehemko, wana mgegemko. Sisi tumeanza kusajili wazawa, tumeanza kutangaza wazawa wetu. Hatujaangalia Yanga wanasajili nini, lakini wakaanza kujitapa wao kwenye mitandao, tena washabiki na viongozi wao wakaanza kujitapa, oh, sisi sasa hivi tunataka tutie hela, tuweke hela nyingi kwa ajili ya usajili. Sisi hayo ni ya kwao, hayatuhusu. Sisi tunaangalia ya kwetu. Kila mtu apambane na hali yake, sio ukae umsikilizie mwenzio. Hebu kwanza tubadilike. Tubadilike kabisa. Sasa hivi kama ni usajili tunaofanya sisi Simba, tunafanya usajili wenye kiwango. Tunafanya usajili ambao tunataka kwenda kimataifa. Tubadilike, ifike hatua tuache ushindani wa ovyo ovyo kwenye ligi ya ndani, tuangalieni mbele. Huko mbele kimataifa, timu ambayo itafuzu ni heshima ya nchi yetu.
Ikifuzu Simba ujue ni heshima ya nchi, itapeperushwa bendera ya Tanzania. Ikifuzu Yanga ujue bendera ya Tanzania pia itapeperushwa. Kwa hiyo kuna namna tunatakiwa tutoke huko kwenye zama za kuanza kuviziana viziana, watu kuwekeana mitego, kuwekeana ukakasi, kuwekeana kiza, kuwekeana uzito. Tusajili wachezaji wenye viwango. Tukiangalia ligi yetu ya ndani tu huko mbele, na ndio maana tunafeli. Unamwangalia Simba anafanya nini ili na wewe ufanye nini? Unamdharau mchezaji wako wa ndani ili iweje? Unafikiria utafika wapi? Umeshadharau cha kwako, huwezi kufika sehemu.
Sasa mimi naomba nikuulize kitu. Wana Simba ni kwa tayari mshamaliza kusajili ndani au tuendelee kusubiri au ndo mambo ya kimya kimya? Hiyo inaitwa disco hiyo. Yaani hiyo mnacheza kimya kimya.
Kimya kimya, yaani ni mchezo wa kimya kimya sasa hivi, kimya kimya, kila mtu apambane na hali yake. Sisi tutatambulisha wachezaji wetu kwa wakati wetu, na wachezaji wetu wa nje wameshakuja, wa kigeni wameshakuja Tanzania na wameshaondoka. Unajua sisi tuna michuano ya Kagame msimu huu. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wameshaingia pre-season. Sisi hatuna wasiwasi. Kivumbi wao watajua wenyewe wakawatambulishie wapi. Ni ndani, ni nje, ni hadharani, ni chooni, shauri yao. Kwanza wanalalamika sasa hivi, wanawalalamikia wachambuzi. Hawa wachambuzi wengine ni wa kwao, wamewafuga wenyewe. Kama Hansi si mchambuzi wao yule. Ni mchambuzi wao, wamemfuga wenyewe. Sasa hivi sasa wanahangaika, wanalalamika kwamba wachezaji wetu sisi tumesajili hizo tetesi, tetesi ni mchezaji tumemsajili kweli, afu baadaye unasema ni tetesi, afu kweli tunaangalia kasajiliwa katika klabu yetu ya Yanga. Sasa huyo nini mchambuzi kama Hansi si wamemfuga wenyewe Yanga? Kwa sababu Hansi alianza kuonekana anajifanya yeye ni mwana Yanga, lakini haangalii hivyo sasa hivi. Yaani popote yeye anabutua tu. Kipindi Hansi anatuponda Simba wakawa wanafurahia. Lakini sasa hivi Hansi anatoa mambo yao ya ndani na tetesi ni vitu vya kawaida. Mbona Hansi alikuwa hasemi tu tetesi za Yanga, alikuwa anasema mpaka za Simba? Iweje leo aanze kulalamikia wachambuzi kwamba wachambuzi wetu waseme wachambuzi tu? Kwa upande mwingine mimi nikisema wachambuzi wanafanya vitu ambavyo sio vya kupendezesha. Labda mtu mchambuzi anabezi sana kwenye utimu, mchambuzi anabezi kwenye Yanga, mchambuzi anabezi kwenye Simba. Hivyo vitu ndo ambavyo havifai. Lakini kuhusu tetesi, hivyo kuza tetesi wafanye tu. Tutapata wapi ladha?
Alafu sasa huyo mbona akapatia? Mbona katoa sajili nyingi sana? Sasa hapa nasimama na mwandishi mwenzangu kumtetea. Mbona akapatia sajili nyingi tu mwaka huu? Kipi ambacho kinawafanya waone kama anakosea?
Sasa ndo wanasema ni siri eti kwamba yeye anaongea vitu vya ukweli. Hizo zimeshaambiwa tetesi. Tetesi si vitu ambavyo vipo na vinakuja. Tetesi vimesikika. Sasa hizo tetesi zikaongolewe wapi? Wao wanahofia nini? Wanahofia nini? Ukiona watu wanahofia hivyo, ujue na wao wana vitu vyao ambavyo sio vizuri wanavifanya. Hamwezi nyinyi kupaniki. Unajua watu wamepaniki kwenye mitandao. Wamepaniki kweli kweli, wamepaniki. Kwa nini wapaniki? Ukiona hivyo na wao wana michezo ambayo sio mizuri, wanaleta michezo kwenye wachezaji wa wenzao. Maana wanaona hao wakutu sisi tumefanya siri, kwa nini huyu kaongea? Wanaogopa michezo kwa sababu wao ndio tabia zao, wana michezo.
Au watu wa Jangwani.
Hao watu wa Jangwani.
Sasa Feti, tunasikia Dumbia tayari kashuka bwana Simba, ambaye mlisema anaenda kufanya majaribio Kagame. Kumbe ni mchezaji kweli Simba mshamsajili. Sasa kwa nini mtufiche kwamba sijui mlikuwa mnaenda kufanya majaribio wakati mchezaji mshamsajili tayari Dumbia?
Alafu sio tuwafiche jamani. Mchezaji akisajiliwa, klabu itatoa tamko kwamba huyu ni mchezaji wetu wa Simba, lazima watuambie wa mashabiki. Sasa hiyo ndio hizo tunazoambiwa tetesi. Kama Dumbia ni mchezaji wetu, watu wakae watulie. Watulie, mchezaji atambulishwe na klabu, sio ajichukulie maamuzi. Mmemwona airport, mnajua anakuja wapi, mnajua anaenda ya kama kaja kutembea.
Anakuja Simba bwana. Sio kweli.
Inawezekana kaja kutembea, watu wamekuja kutalii, hujui kwamba tarehe moja kuna kwenda Ngorongoro, labda kaja kutalii anataka kwenda Ngorongoro.
Mimi sitakubali. Sasa naenda kwa Simba kwa.
Jamani, kwani kila anayekuja lazima awe mwana Simba? Kule anakaribishwa mtu yoyote. Wewe unaweza ukatoka nchi jirani ukaja Ngorongoro tarehe 1 kutalii, huku ukitalii unasubiri uzio wa Simba uzinduliwe.
Kwa hivyo naenda kutuambia Dumbia kaja kutembea tu hapa Bongo.
Mimi siwezi kutia comment ya Dumbia.
Weka kitu, ongea kitu.
Mimi siwezi kutia. Afu kingine kama Dumbia kasajiliwa na Simba, kama kasajiliwa, kwa sababu mimi klabu yangu bado haijatoa nini? Haijatoa habari rasmi kwamba Dumbia ni mchezaji wetu. Lakini hata hivyo kama Dumbia kasajiliwa na Simba, sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya.
Unaona sasa?
Sio mchezaji mbaya kwa sababu gani? Takwimu zake ni nzuri. Ligi iliyoisha huko alicheza mechi 24. Mechi 24 magoli 17, assist 5.
Kweli kweli unamfuatilia. Sasa ndo naamini nyinyi mmemsajili. Yaani kama huwezi wewe Fiti sasa hivi umfuatilie mchezaji namna hiyo.
Kama sio kama hamjamsajili, ina maana nyinyi mmemsajili Dumbia. Naomba ukubali kwamba mmeshamsajili na hajaja kutalii. Mimi nabishana na wewe ni kitu kimoja. Kuniambia kwamba kaja kutalii Bongo, wakati takwimu kabisa unajua mechi 20 na ngapi, magoli 17. Afeti bwana.
Kuna Ngorongoro jamani, tarehe 1. Alafu kufuata takwimu za mchezaji sio Dumbia tu. Hata mchezaji wa Yanga mimi naweza nikajua nikafanya nini tafiti zangu. Huyu mchezaji anaoletwa Yanga Afrika, historia yake ikoje, takwimu zake zikoje? Sio Dumbia. Mchezaji yoyote ambaye atasajiliwa kwenye vilabu ambavyo hivi tuna ushindani navyo, mimi namfuatilia niangalie takwimu zake zikoje. Na sisi wachezaji wetu tuliowasajili takwimu zao zikoje. Ushanielewa?
Kwanza umekiona chuma cha Yanga alichotambulisha jana, mtoto mdogo kutoka huko.
Mtoto mdogo sio tatizo.
Anajua yule.
Yaani miaka sio issue. Washaletwa wengi wana miaka mpaka 18, 19, 20. Ushanielewa? Na hawajafanya yoyote, hawajafanya makubwa yoyote. Na ndio hivyo nasemaje? Sisi tunaabudu sana vya nje, lakini vya kwetu hatuviabudu. Usajili wa juzi wa hao watoto ambao wamesajiliwa ni watoto wadogo pia, kwa sababu hata wazao wamesajiliwa ni wadogo, lakini watu waliwakataa. Umenielewa? Watu wamewakataa, wameona hawa sio wachezaji wenye viwango. Leo kimeletwa tu ambacho sio cha kwetu, wameshaanza kunya kwenye mitandao. Wanakunya tu kila sehemu, wewe mchezaji huyu, lakini sio wa kwetu huyo. Vya kwetu vilitambulishwa juzi. Mpaka hawa ninakwambia waandishi wakavisema kwamba huyu kiwango chake kibovu, huyu sio mchezaji, lakini watoto ambao wana umri mdogo kama huyo ambaye wamemshusha Yanga Afrika wanamsifia sasa hivi.
Lakini si mali.
Mimi sijui kwa sababu sio mchezaji wangu, siwezi kusema mali.
Sasa hapo unanipa jibu sasa. Dumbia ni mchezaji wako, ndio maana una takwimu zake sasa. Huyu sio wa kwako, ndio maana hutaki hata kujua.
Takwimu. Hawa Yanga kwanza wana tabia moja. Wanaweza wakachagua, wakachukua, wakatafuta mchezaji, wakatia hela ndefu, wakafanya vishindo, lakini mchezaji asifanye lolote. Skudu Makudubela hapa alisajiliwa kwa vishindo, yani hatukulala, mchezaji anataka atambulishwe saa 6 usiku. Huyo Skudu Makudubela huyo alichokuja kukifanya hapa. Kwa hiyo hawa mimi wala hawaniwazishi. Na sasa hivi sasa kwenye swala la kutafuta wachezaji wanahangaika kwa sababu hawajui Simba wamesajili mchezaji gani. Simba mbona wamenyamaza hivi? Wameingia wapi? Tuliingia kwa Peter Shalulile kidogo tukutesti mitambo, wakaingia.
Kwani nani alianza wa kwanza kumtaka yule mchezaji?
Sisi tunafanya mambo yetu kimya kimya.
Kwamba mlianza Simba?
Sisi tulianza tunafanya mambo yetu kimya kimya, lakini hawa hawana siri.
Eti naomba unijibu, mlianza Simba? Alianza Simba, alianza Yanga kumtaka Shalulile.
Hawa hawana siri. Unajua kwamba Yanga ni watu wa fukunyuku. Walitaka kumchukua mpaka striker wetu Selemani Mwalimu.
Hapo ni Selemani Mwalimu. Kumbe nyinyi ni wezi bwana. Nasikia bwana Selemani Sele sio mchezaji wenu na mmemtangaza kabla hamjathibitisha kutoka kwa Wydad. Hilo lina ukweli gani? Kwanza lina ukweli, nyinyi Simba ni wezi, naomba ukubali.
Sisi ni wezi.
Simba nyinyi ni wezi.
Selemani Mwalimu anaanza kucheza msimu unaoanza au alikuwa anacheza msimu ulioisha?
Mimi sijui. Nataka tu yani mimi nataka
Uyajui vipi nyinyi waandishi ndio mnafuatilia? Selemani Mwalimu tulikuwa naye msimu ulioisha. Na huu msimu ambao unaanza 26 27 tumemwongezea mkataba. Kama kweli mchezaji sisi tumemuiba, walitukabidhi vipi kwenye mikono yao mpaka tukacheza naye msimu ulioisha? Hizo ni propaganda.
yani kwa subiria fake.
Acha kusikiliza maneno ya mitaani. Selemani Mwalimu ni mali ya Simba Sports Club.
Kwa inavyoonyesha makubaliano yalikuwa acheze. Alikuja kwa mkopo Simba. Akacheza muda uko umefanyaje? Sasa ni dirisha kubwa. Kwa inavyoonyesha ni mchezaji wa Wydad. Ila wana Simba wamejichukulia maamuzi kumtangaza ikiwa bado hamjanegotiate na nani? Na Wydad. Kwa hiyo Wydad wana bado mchezaji anasoma ni na nani? Wakule tayari nyinyi ishaisha tayari. Yaani muda wako kucheza Simba umeshaisha. Simba mkajamulia kabla hata mjafika Wydad mnamtangaza Fete. Wana chini wizi bwana.
Hizo propaganda. Kwa hiyo Selemani Mwalimu sisi ule usajili tuliofanya, tulivyomsajili mara tushamsajili tena kaongeza mkataba. Kwa hiyo tumemuiba.
Wa wizi. Mkataba wa wizi.
Acha kusikiliza propaganda. Selemani Mwalimu ni mali ya Simba Sports Club, haiuzwi.
Na nasikia mnataka mmefuta posti kweli?
Tumefuta posti ya kumtambulisha.
Ya kumtambulisha. Kuna kweli?
Kwa nini tufute posti? Wewe ingia katika ukurasa wa Simba uone. Yupo pale kang'ang'ana, yupo Selemani Mwalimu ni wa kwetu. Sisi tulishamalizana na Wydad. Tulishamalizana na Wydad. Kwa hiyo hizo habari za kusema sisi ni wezi tumemuiba Selemani Mwalimu ni fitna. Mimi nakwambia fitna, kwa sababu Selemani Mwalimu watu walikuwa wanamtaka, wanamtolea macho hivi kodo.
Na unaambiwa huko wanaanga sasa wanaungana na Wydad, wanamtaka mchezaji wao arudi, unaambiwa Simba wezi.
Sio kweli.
Na unajua wanaanga walivyojejeuli watachapisha jezi za kwamba Simba wezi.
Sisi hatujali lolote.
Yaani katika wa mashabiki ambao hatujali, wewe waache watutafute, wanatujua. Sisi wakituanzishia moja tunawapiga pigo kubwa zaidi. Wasiendelee kututafuta mashabiki wa Simba. Sisi hatuangalii, wamefanya kosa moja tunawalipa mara 100. Wakifanya kosa moja tunawalipa mara 100. Sasa hivi watakapoendelea tutaenda kunya pale mbele ya ofisi zao.
Kumbe nyinyi kawaida yenu hii.
Aya, maana sasa wao wanatuchokoza. Wao wanatuchokoza. Sisi bomu moja tutalipua. Bomu moja tutalipua. Maana hizo propaganda zote zinazokuja ni zinatoka Yanga.
Kwani subiri, alituma taarifa kwamba mchezaji ni wako ni Yanga jamani, si Wydad wenyewe ndio wametuma statement jana usiku. Sasa Yanga mnahusisha vipi?
Au si ndio wanashadadia?
Wanasisha ndio sababu wanajua nyinyi ni wezi kweli.
Sisi wezi tumemwiba Selemani Mwalimu, ni wa kwetu, ni wa kwetu na atacheza msimu unaokuja. Wanaogopa kile kigoli kimoja kule Zanzibar kimewauma sana. Yaani kimewauma kile kigoli, japokuwa wametufanyia dhulma, lakini ile goli linawauma sana. Na wana bahati tu refa alikuwa kwao. La sivyo huu msimu ungeisha vibaya. Naona ndo wangeenda kumtengua miguu Selemani Mwalimu kabisa.
We
Yaani asingecheza msimu huu. Lile goli yule mwamuzi angelikubali lingekuwa la halali. Aya, nakwambia Selemani Mwalimu angemtengua na miguu. Maana hawa watu hawataki kufungwa, wanataka furaha tu. Ila kufungwa wao hawataki, wanataka wafunge wenzao tu.
na unawafunga kweli?
Wanatufunga kwetu, tushamaliza, tushafunga buku. Tarehe 12 ngao ya jamii watu watakimbizana. Bora afe mtu, lakini ngao ya jamii tunayo. Hey.
Kwamba tarehe 12 nyinyi mnajamaa mnaenda kumfunga Yanga.
Sasa ana hasira ya nini?
Yanga ana hasira wewe Feti wewe. Yaani kila nikiongea na shabiki Yanga anasema nina hasira na Simba.
Ana hasira kutushinda sisi?
Kwamba nyinyi mna hasira sana.
Sisi tumekosa makombe mfululizo miaka 5. Umenielewa? Sisi tutakuwa wajinga tu, yaani kila msimu tufungwe na Yanga. Kwanza msimu ulioisha hawajatufunga. Hilo lenyewe washangai. Kama msimu ulioisha hawajatufunga, huu msimu unaokuja, yani tunapiga nje ndani, hatuangalii.
Wanasema waliwafunga kwenye 2-2.
Wao walitufunga wapi? 2-2 si draw hiyo? Mbona si Zanzibar pale tulitoka draw, alafu tuliwafunga bao moja wakalikataa. Wao wakushangilia draw.
Wanasema Dube alikosa goli la wazi, ilikuwa anashinda pa 3-2.
Lakini ndo haijaingia kambani. Lakini ndo haijaingia.
Kwanza Feti, kwanza turudi kwanza kwenye viingilio. Siku jana mmetangaza viingilio pamoja na safari ambayo inaelekea wapi? Ngorongoro. Lakini sasa vile viingilio ni kama vya matajiri hivi, watoto wa kimaskini huyu, yani mmewachukuliaje? Sababu hela 100 vya IPA pale so mchezo. Hao ndo wana Simba, yani nyinyi hamjali chochote kile.
Yaani sasa ukisikia wafia timu wale mashabiki machizi ndio sisi hapa Simba. Yaani tukifungwa haturudi nyuma, tukishinda haturudi nyuma. Na mkitufunga sisi tukiona msimu huu umeisha tujapata kombe, ndio tunakuja kama vile nguruwe zimeachiliwa. Ndio tulivyo. Kwa sisi viingilio vya 20,000 100,000. Yaani hata huo mzunguko wenyewe wangetuwekea hata laki, alafu VIP sisi tukaingia kwa 200,000.
Naomba urudie tena kaule kwamba ungefanyaje?
Yaani mzunguko wangeweka laki, VIP wakatuwekea 200,000. Na nishawaona, nimemuona Mchome anatafuta, ujue Mchome anatafuta sana kiki kwenye mambo yetu. Huko alipoenda hakuna kitu cha kutembelea.
Kwa nini sasa shabiki mwenzenu wa Simba jamani?
Sio shabiki wetu yule.
Shabiki wenu bana.
Yule sio mshabiki wetu, anavaa tu jezi zetu ndo anaitafutia kiki. Kama yeye kweli ni mshabiki wa Yanga, avae jezi ya Yanga aone nyota yake iko kwenye jezi yetu, tushajua. Nimemuona anaanza kuongelea eti 20,000 kubwa, 20,000 kuna mashabiki wa hali ya chini. Sio Yanga, mashabiki wa Simba sio mashabiki wa Yanga. Sisi tunajiweza, yani kabisa. Kama anatafuta kiki aende mjini kwa kupitia Simba, sasa hivi tushamjua, yani hawashawishi hao wengine, lakini sisi wenyewe wenye Simba yetu tunajua. Tena kiingilio cha 20,000 ni kidogo, angetuwekea VIP 200,000, mzunguko 100,000, tungeenda. Yeye kinachofanya mpaka atoke kwenye mitandao anajifanya anawatetea mashabiki wanyonge nini, na wakati sisi wenyewe mashabiki tumeridhika.
Lakini Feti, kuna mashabiki wanatoka ndani Mbwinde huko wanataka kuiangalia Simba. Ashumu atumie nauli afike hapa da tena atoe 100,000 jamani, kweli? Kwa msingi hata 10,000, 20,000 hivyo.
Hivyo ushawahi kumsikia mshabiki wa Simba analalamika? Au nyinyi jamani ndio mnataka kuwalalamikia watu? Washabiki wa Simba hata kama wako Mwinde huko Chokoleani, watu saizi washavuna, washalima, hela zao washaweka kwenye vibubu.
Umeziona?
Na ukitaka kujua hivyo, mashabiki walioongoza msimu ulioisha kwa kununua jezi ni mashabiki wa vijijini. Kwa sababu sisi huku ndo tulikosa jezi, wenzetu huko walishajipanga mapema na oda zao walishaweka mapema. Kwa hiyo sisi hatutaki kudharauliwa mashabiki wetu. Tunajiweza. Mshabiki hata yuko wapi, ana uwezo wa kununua jezi, ana uwezo wa kuingia uwanjani hata kiingilio cha laki.
Kwa hiyo mnaenda kujaza hiyo siku uwanja.
Uwanja utajaa full house.
Feti nakwambia nitaka uhuru kuanzia saa 5 na kusubiria wewe. Msipojaza Feti na kupiga viboko hadharani.
Mimi usipate tabu, utanikuta VIP pale nimekaa nimetulia. Yaani usipate tabu, 100,000.
100,000 hiyo. Kwa hiyo Feti ushajiandaa 100,000.
Sasa mimi nishajua msimu ushaisha, nishajua kuna matukio, kuna uzinduzi wa jezi, kuna sikukuu yetu ambayo ni Simba Day, hiyo tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa nini sijipange? Yaani hapa natamani siku ziende mbele haraka haraka ili Simba Day ifike, tuvae mitoko yetu mipya, tuvae vitu vyenye maana, vyenye brandi kubwa, jezi zenye brandi kubwa.
Feti mmepelekwa uhuru na ule uwanja sasa mtakuwa mnacheza na Yanga. Yaani Yanga ni atakuwa partner wenu pale uwanjani. Na siku ya jana kuna picha moja imesambaa ikionyesha engineer pamoja na benchi la ufundi wameenda kukagua uwanja. Nasikia bwana wana Simba mnaanza kuja na ajenda zenu. Oh, eti wameenda kuroga. Jamani wana Simba. Hivi nyinyi bwana mnacheza sana mdomoni kuliko uwanjani?
Bwana
Mtu asikague, kwani ni dhambi kwenda kukagua uwanja?
yeye kilichomfanya akakagua ule uwanja pale TFF,
Na benchi la ufundi jipya. Si benchi la ufundi jipya.
Benchi la ufundi yeye na uwanja linamhusu nini? Uwanja ligi bado haijaanza. Serikali imetengeneza uwanja na wenyewe jana walitoa tamko kabisa kuhusu Simba na Yanga ambao tunaenda kuutumia uwanja kwenye ligi na kwenye sikukuu zetu. Wameshatoa angalizo, uwanja hautakiwi watu waharibu viti, hautakiwi watu wachimbe chimbe, maana ule uwanja mkubwa wakati unafanywa repair kulikutwa vitu vya ajabu.
Na nasikia vya Simba.
Hamna, inajulikana kabisa, wanajulikana.
Vya nani?
Wanajulikana kwanza ule uwanja waliuama wakahamia Zanzibar kwa nini? Mbona sisi tulicheza pale mpaka tukamaliza mashindano ya klabu bingwa. Wao walikimbilia Zanzibar kwa nini? Sasa kushatolewa onyo kali pale. Kama ndio michezo yao waache haraka sana. Hatutaki uwanja uchimbwe ule. Maana uwanja unakuta ule katikati unajaa maji kwa mashimo ambayo hayaeleweki. Hatutaki. Na kuhama pale watahama wao, sisi hatuhami.
Kwamba
Sisi pale hatuhami, shamba la bibi tuko pale, labda wahame wao.
lakini nyinyi hivi subiria. Wote si mlikuwa KMC nyinyi.
Tulikuwa KMC.
Nani akakimbia? Wana Simba ndo mlikimbia.
Sisi hatujawakimbia kwamba tunawaogopa. Umenielewa? Mambo ambayo yamesemwa pale kusichimbuliwe wala kusifikiwe kitu, ndio mambo yaliyotufanya sisi tuwakimbie Yanga KMC. Umenielewa vizuri? Mimi nasemaje? Pale tucheze mpira. Hayo mambo ya kufikia fikia kama tamko lilivyotoka TFF huko, bodi ya ligi walivyosema, basi waache michezo hiyo, tuchezeni mpira. Tusiwasi wamesajili. Wao wamesajili wachezaji wazuri wanatutambia, na sisi tumesajili hao wachezaji wetu wabovu tuliosajili na wao waliosajili vyuma. Tukutane pale shamba la bibi. Tutumie nguvu ya washabiki, tusitumie nguvu ya vitu vingine.
Kwani afu nyinyi bwana, nyinyi Simba bwana mnanichanganya. Nikana mashabiki wa Yanga wanasema nyinyi Simba ndo mnaongoza.
Kwa kufanyaje?
Sikutumia hayo madude.
Kwa ndumba. Wewe.
Nikikana wana Simba mnasema Yanga. Sasa mimi niamini wapi sasa nyinyi mapacha?
Yanga. Unanielewa? Yanga wanacheza nje ndani. Yanga hawaoni hatari kuihonga timu Simba akose matokeo. Umenielewa? Huo nao ni uchawi tosha. Yaani huo wenyewe ni uchawi tu. Unaona shaka, sisi tunacheza mechi zetu bwana. Sisi sio Waswahili, tunacheza mechi zetu. Ila hawa wenzetu hawa karne hii kweli mnaleta Uswahili, klabu kubwa mnaleta Uswahili. Na ndio maana huko kimataifa watu wanacheza, wakifika katikati tu wanarudi. Kule watu wanacheza mpira, hawataki ubabaifu. Na ndio maana Simba inaenda sana kimataifa. Si wazungu bwana. Klabu yetu sisi ya kizungu, hatuna mambo ya Kiswahili Swahili.
Yaani unavyoongea utafikiri kama wao washushe vyuma. Kwanza kabla ya yote nataka unitajie mchezaji wa Yanga msimu huu ambaye unaona yani mpaka sasa hivi hapa waliotambulishwa, ipi mali ya kwenda. Kwa mkweli usiwe mnafiki Feti. Najua wapo wakali. Najua kabisa wanasema huyu Yanga, huyu mchezaji ni mchezaji mzuri afu ni mzaa. Mtaje hata mmoja.
Mihambo.
Wewe unamkubali?
Si mzawa. Mimi nimesema kwanza wachezaji wazawa wa hapa nyumbani wote na wakubali ili tuwape hari na nguvu ya kufanya vizuri. Leo anaichezea Yanga, kesho atakuja kuchezea Simba, au leo anaichezea Yanga.
Kwamba Mihambo haje kuchezea Simba tena. Feti unamtaka Mihambo wewe.
Nimesema simtaki, ila hawa wazawa lazima tuwape kipaumbele jamani. Wachezaji wetu sasa hivi ni tofauti na hapo nyuma. Wachezaji wa Tanzania wanatoka wanaenda kucheza vilabu vya nje. Huoni kwamba nchi yetu imekuwa imechomoza? Kwa hiyo mimi siwezi kusema Mihambo ni mbaya. Ina maana mimi nitakavyoanza kumuongelea vibaya kwenye media kama hivi, na ataona wachezaji wanafuatilia sana media, ataona, akiona ataona kumbe mimi siwezi, kama tunamvunja moyo. Ni mchezaji mzuri, lakini kama ni uchezaji wake mzuri hawezi kushindana na Simba. Ushanielewa? Lakini ni wachezaji wazuri, wazawa, lakini waliosajiliwa ni wazuri, lakini hawawezi kushindana nini na Simba.
Kwa ina maana pale Simba hamna mchezaji fulani ambaye amemsajili ambaye anaweza kumzidi Miambo. Maana kama Miambo ndo umempa nguvu kubwa sana hivi. Uamini wachezaji wako wewe si Feti.
Wapo kina Bakari Msimu, Kelvin Nashon, wapo wachezaji wazuri.
Kwa hiyo unajiamini na kikosi chako.
Mimi najiamini na kikosi changu. Fullback za kulia na kushoto, hapa kati ukimuingiza Kelvin Nashon akikaa na Kagoma. Hii Simba bwana achana nayo, sio masiala.
Feti umemaliza mama, asante sana.